Kwa jina naitwa Mhandisi Mota Kiando, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Kama mnavyokumbuka, mwanzoni mwa mwezi huu wa 4 mwaka huu 2023, katika eneo hili tulipata mafuriko ambapo maji yalipita juu ya daraja ambalo lilikuwepo. Na baada ya kupata tatizo hilo tuliwasiliana na makao makuu ya TANROADS kwa ajili ya kuomba fedha za dharura ili tuweze kutengeneza daraja ambalo linaweza sasa kupitisha maji hayo bila kuathiri watumiaji wa barabara hii. Na hiyo mwezi wa 4, baada ya kupata tatizo hilo, tulisimamisha matumizi ya hii barabara karibu masaa 3 au 4, watu walikaa hapa wakisubiri maji hayo yapungue na waweze kupita. Kwa baada ya kupata fedha tulianza mchakato wa kumpata mkandarasi na tulimpata mkandarasi ambaye anaitwa Rocktronics Limited kwa ajili ya kufanya kazi ya ujenzi wa daraja hili. Daraja lililokuwepo mwanzo lilikuwa ni dogo ambalo lilijengwa miaka ya nyuma, na size yake kuna moja ambalo lilikuwa na urefu wa mita 5 kwa kina cha mita 2.5, na lingine dogo zaidi ambalo lilikuwa na urefu wa mita 3 na kina cha mita 1.5. Kwa hiyo unaona kwamba daraja hilo lilikuwa chini sana kwa sababu ya kina chake kilikuwa ni kidogo. Lakini TANROADS kupitia consultant tayari ilikuwa imefanya design ya kurekebisha daraja hili katika ule mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara hii kuanzia Arusha kwenda Holili. Kwa hiyo kwa kutumia ile design tuliipitia na kuona kwamba sasa tunatakiwa tujenge, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, tunatakiwa tujenge daraja ambalo ni kubwa zaidi, ambalo sasa tunajenga daraja hilo lenye urefu wa mita 5 na kina cha mita 4. Kwa sababu tunajenga mawili, maanake tutakuwa na urefu wa mita 10 na kina cha mita 4, ambalo ni daraja kubwa na tunaamini sasa litaweza kuchukua maji yote yatakayotakiwa kuvuka barabara katika eneo hili. Kwa hiyo mkandarasi ameanza kazi na kazi hii imehusisha kujenga mchepuo wa barabara kama mnavyoona uko tayari na unatumika ili sasa waweze kufanya kazi mahali hapa. Lakini kukawa na kazi ya kuondoa tabaka lililokuwepo la lami, pamoja na sasa kuvunja yale makalvati au mabox culvert madogo mawili ambayo tayari mkandarasi ameshavunja. Baada ya kazi hiyo, mkandarasi alikuwa na kazi sasa ya kuandaa msingi wa kubeba daraja hilo ambalo tunalijenga sasa hivi, na tayari amekwisha fanya hivyo na anaendelea na kazi za kujenga kuta. Kama mnavyoona anafunga chuma, na baada ya kukamilisha hiyo kazi watamwaga zege sasa tuweze kupata daraja kubwa ambalo litaweza kutusaidia kupitisha maji kutoka upande wa juu kuelekea upande wa chini. Baada ya hapo tutafanya kazi kubwa ya kunyanyua tuta. Kilichosababisha maji yavuke juu maanake ni kwamba madaraja yalikuwa madogo, lakini pia eneo hili lilikuwa chini. Kwa hiyo maji yaliweza kuvuka juu. Kwa hiyo kazi tunayofanya nyingine ni ya kunyanyua tuta kama nilivyosema, kwa saizi hiyo ya daraja tunalolijenga, maanake tayari patakuwa pamenyanyuka juu, lakini juu pia tutanyanyua tuta ambalo sasa litafanya maji yasiweze kuvuka tena kwenda kupita barabarani, yatapita ndani ya hilo daraja. Na tutafanya hivyo kwa urefu wa mita 175 kijumuisha pande zote mbili. Kwa hiyo baada ya hapo tutaruhusu sasa magari kuweza kutumia barabara yetu. Na mpaka sasa kazi hii imefika asilimia 35 kama mnavyoona, na tuna kimkataba tunategemea kazi hii itaisha tarehe 18 mwezi wa 10. Lakini kutokana na taarifa tunazozipata kutoka TMA, tunajua kwamba mwaka huu inawezekana kukawa na El Nino. Kwa hiyo tayari tumewasiliana na mkandarasi ili aweze kuongeza kasi katika utekelezaji wa mradi huu ili uweze kukamilika kabla ya huo mwezi wa 10, kwa sababu mvua hizo tunategemea zinaanza mwezi Septemba hapo katikati. Kwa hiyo tumeongea naye na amekubali, amefanya marekebisho ya ile programu yake ya kazi na sasa anategemea kumaliza kabla ya hapo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kazi hii itamalizika kabla ya mvua za El Nino. Kwa hilo mkandarasi ametuhakikishia kwamba wataweza kumaliza. Gharama za mradi huu ni shilingi milioni 990.
Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa tulipopata tatizo hili na tukaomba fedha kwa ajili ya kufanya kazi hii ambayo mpango wake ulikuwepo lakini ulikuwa ufanyike hapo baadaye, lakini tulipata zile fedha kwa wakati na tumeweza kuanza utekelezaji wa mradi huu. Na kwa wananchi wanaotumia barabara hii, tuwaombe tu ushirikiano. Kwa sasa wakati tunatumia diversion, tunawaomba sana wafuate alama za barabarani ambazo tumeziweka ili eneo hili liendelee kuwa salama. Kwa hiyo tunaomba wafuate alama na maelekezo yote ambayo yanatolewa katika eneo hili la ujenzi. Lakini pia baada ya ujenzi basi tunawaomba kutusaidia kutunza hii miundombinu. Najua huwa kuna changamoto ya wizi wa vifaa mbalimbali katika miundombinu hii na uharibifu wakati mwingine wa kuchimba mchanga, lakini tunawaomba sasa tulitunze daraja hili na liweze kufanya kazi vizuri na watumiaji wote tuendelee kuwa salama katika eneo hili. Lakini pia kwa sasa nafahamu mkandarasi amepata katika wafanyakazi ambao wanawatumia hapa, wengine ni wa maeneo haya ya Hai, wanafanya kazi pamoja na mkandarasi. Basi tuwaombe nao wafanye kazi kwa uaminifu, kusitokee tatizo lolote la kiusalama mahali hapa.
Mimi ninaitwa Mhandisi Catherine Rite kutoka kampuni ya Rocktronic ambayo inafanya utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa daraja la Biriri. Mradi huu kama ilivyokwisha kueleza hapo mwanzo una thamani ya shilingi milioni 990 na ulianza tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2023 na unatarajia kukamilika tarehe 18 mwezi wa 10 2023. Kama inavyoonekana, sasa hivi tumeongeza ukubwa wa daraja na tupo katika hatua ya kusuka vyuma. Kulingana na kutambua uwepo wa changamoto ya hii barabara na tukitazamia kwamba kuna ujio wa mvua za El Nino kutokana na taarifa zilizotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa, yaani TMA, tumejitahidi kuongeza juhudi katika ufanisi wetu wa kazi. Kwa sasa hivi tunafanya kazi kwa awamu mbili. Awamu inayoingia kuanzia asubuhi mpaka mchana na awamu ya pili inaanza kazi mchana mpaka usiku. Lengo ikiwa ni kutaka kumaliza kazi kabla ya tarehe 18 mwezi wa 10, kwa sababu mvua za El Nino zimetabiriwa kuanza kati ya wiki ya pili au ya tatu ya mwezi wa 10. Hivyo kwa jitihada hizi tunatazamia kumaliza shughuli zote za zege kwa ajili ya daraja siku ya tarehe 12 mwezi wa 9. Baada ya hapo, kama ilivyokwisha kuelezwa awali, tunatakiwa kunyanyua tuta juu ya barabara. Shughuli hizo zikienda pamoja na shughuli za ujenzi wa mawe kwa ajili ya kulinda kuta za daraja zitakamilika mwishoni mwa mwezi wa 9. Hivyo tunaona kwamba tunakuwa tayari ndani ya ule muda wa mradi na kabla ya mvua hazijaanza. Kwanza kabisa kampuni yetu ni ya wazawa, ni ya Kitanzania na tumeajiri watu 40 na wote ni Watanzania.
Kwa majina naitwa Pasco Vesto, ni mkazi wa Boma, eneo la Dorcas. Mimi nimeajiriwa hapa kama kibarua toka mwanzo wa mradi ulipoanza mwezi wa 6. Namshukuru Mungu sana kwa hii kazi iliyokuja hapa. Sisi vijana wa eneo hili tumepata riziki na kile tunachokipata tunamshukuru Mungu kwa sababu kinatusaidia, pia kinatuweza kutusaidia kwenye kupata mahitaji madogo madogo ambayo mwanzo tulikuwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu vitu anavyofanya hata watu wa chini tunaweza kufaidika, tunapata ajira kwa hii miradi ambayo inakuja katika haya maeneo tunayoishi. Tunamshukuru sana kwa hilo, na alipo popote akumbuke kwamba vijana wake kila anachokifanya kinatugusa na sisi pia. Kilichokuwa kinatokea hapa ni uwezo wa daraja ambao lilikuwepo hapa ulikuwa hauwezi kukizi maji ambayo yanapita hapa. Kwa hiyo tatizo lilikuwa linatokea hapa, maji yalikuwa yanajaa, magari yanasimama, Njia haipitiki. Kwa mfano, mara ya mwisho maji yalipojaa hapa hakukuwa na mawasiliano kati ya mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Kwa hiyo magari yalijaa hapa kati ya masaa 4 hadi 5. Lakini kwa hii kazi tunayoiona hapa, tunaamini hili daraja, hili tatizo halitatokea tena, hili tatizo litaisha na utakuwa mwisho wa hili tatizo.